Yes, bana mtazamaji wa Carrymastory TV, it's another beautiful day. Tunagumiana vizuri sana kwenye exclusive interview na moja kati ya vijana ambao pia wamekuwa signed pale Konde Gang Worldwide, au sio bwana? Tunafahamu pia kuna mchongo wa corona bwana. Bwana, before tujafanya interview so case bwana, tupiga sanitizer kidogo mdogo wangu, au sio? Sanitizer kidogo hapa kidogo. Hii twende sawa eh? Makorona si unajua hali imekuwa.
Hamna. Kabisa kabisa.
Yes, inakuwaje Ibraah? Inakuwaje shwari?
Na pamoja bro.
Maisha.
Maisha fresh.
Okay, hongera sana, and by the way pia umeshatambulishwa rasmi moja kati ya watu ambao pia uko sign Konde Gang, na ni kitu ambacho pia I think ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu.
Yeah.
How do you feel?
Najisikia vizuri bro.
Okay. Ulikutana wapi kwanza na Harmonize? Najua ya safari ni ndefu kidogo, sio mbaya ukitupa feedback kidogo jinsi ambavyo mlivyokutana na mshikaji.
Kwa mara ya kwanza kabisa Konde Boy nilikutana naye ofisini kwake Sinza Madukani. Baada ya before niliendaga kufanya ngoma na anko wangu ambaye alinifanyia mpango, Anko Duke. Alinifanyia mpango akaniconnect na producer Bonga. Nikafanya ngoma. Kwa nahisi alipoisikia ngoma ndo alinitafuta nikakutana naye Sinza Madukani pale ofisini kwake.
Anyway, sio mbaya. Story ambayo ninayo ni kwamba historia yako ya maisha ni same like Harmonize. Nasikia ulikuwa unauza suti kitaani. Before una relate vipi, una compete vipi na historia yako ya maisha na ya Harmonize?
Siwezi nikasema labda ziko sawa. Siwezi nikasema ziko sawa kwa sababu sijajua kiundani amepitia mangapi. Mimi najua ya kwangu niliyopitia, kwa siwezi nikacompare. Yeah.
So anyway, najua umehustle sana mpaka ukawa signed by Konde Gang pale. Maisha na nini yalikuwaje pale Konde Gang? Tupe experience kidogo. Najua kuna moment ambazo ulikuwa unazipitia studio, zile harakati za kulala studio. Najua utakuwa umelala sana tu studio mzee.
Harakati zipo bro. Harakati za kwenda kununua machipsi kwa kibelenge wa studio. Harakati zipo nyingi sana. Nilikuwa hamna muda wa kukaa. Ni sometimes unajikuta una feeling unataka kuandika kitu afu mtu anakuambia kanichukulie vocha bana, unaona kama ila sema unakuwa huna cha kufanya.
Alikuwa anakutuma nani kati ya washikaji?
Mchopa.
Mtu amekuagiza sana.
Mchopa ametuma sana chipsi. Yeah.
Okay, anyway, by the way, story kubwa ambayo pia tuko nao ni kwamba siku ambayo umetambulishwa wewe na Konde Gang ni siku moja ambayo pia umetambulishwa na Zuchu. Makubaliano na WC, na Konde Gang yalikuwaje siku hiyo?
Mimi naona ni sawa kwa sababu management inavyopanga mimi siwezi nikaona ni vibaya, kwa sababu pia ilikuwa ni siku yangu ya furaha. Unajua kutoka bro, kitu ambacho umekipigania kwa muda mrefu huwezi ukachukia na huwezi ukajisikia vibaya.
Au kuogopa kwa namna fulani, kwa sababu washikaji pia another side na wenyewe wana fitina zao fulani mjini?
Fitina ni vitu vya kawaida bro. Yeah.
Okay. Siku ambayo pia Harmonize amekuambia bana, siku fulani tutakutambulisha rasmi kama msanii ambaye pia atakuwa chini ya Konde Gang. Ilikuwa ni muda gani na mlikuwa wapi na Harmonize?
Kwa nilifanya mangoma kama matatu kwa hiyo wiki. Akaniambia da, mdogo wangu uko vizuri. Ila kesho nataka tuanze kushutia hapa. Kwa hapo ndo zilipoanzia hizo process za kusema anataka kunitoa. Kwa hiyo nikaona tunaenda location, tuna shoot. Na kwa kweli nilifarijika sana. Yeah.
Anyway, by the way, Harmonize ana albamu yake ambayo pia ali introduce pale Mlimani City I think, na nataka kusikia kutoka kwako. Najua credit sometimes huwa hazitolewi, lakini pia behind najua kuna vitu ambavyo pia unazungumziwa. Uli play part gani kwenye album ya Harmonize?
Mimi niliplay tu kama mdogo wake ambaye nilikuwa nasikiliza ngoma zake. Akata na rekodi, sometimes ngoma nyingine ilikuwepo. Kwa so hivyo niliplay, na part nyingine ambayo niliplay nilifanya back ile siku ya ile show.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, baada ya kutambulishwa rasmi ndani ya Konde Gang, pamekuwa na comment tofauti tofauti pia kwa mashabiki na watu ambao pia wanasikiliza pia mziki wako. Watu wamekuwa na kucompete sana na Marioo. Inakupa picha gani kwenye career yako?
Inanipa picha kubwa kwa sababu Marioo sio msanii mdogo. Ni msanii ambaye kidogo ni kakaangu. Yeah. Kwa hiyo inanifurahisha kwa sababu kucompare na mtu ambaye ameshasikika kwenye masikio ya watu na ana kitu pia ni furaha kubwa sana.
Huoni kama inakukata bana bana, mimi nataka nije Ibraah kama Ibraah, sio tena mnianze kunifananisha na Marioo? Na last time pia nilimsikia Harmonize alikuwa anasema kwamba we una kitu chako cha tofauti kabisa.
Unajua bro, kila binadamu ana upeo wake na ana maono yake pia. Kwa hiyo mimi sichukii mtu akiniambia wewe unafanana na fulani kwa sababu yeye ndo maono yake pia alivyoona hivyo. Kwa yeah, siwezi kuchukia.
Okay.
Anyway, so far feedback ikoje? Labda najua utakuwa unapata simu za washikaji zako, mashabiki wako, maybe na washikaji zako ambao pia mlianza nao game way back. Feedback ikoje?
Kwa hiyo washikaji wananicheki, ila huwezi ukashindwa kupokea simu ya mshikaji eti kisa. Haya ni maisha ya muziki bro, afu kuna maisha ya kawaida. Huwezi jua leo na kesho. Yeah.
Sawa, nasikia pia umempunguza mshikaji wako.
Hapana.
Unamjua lakini
Sijapunguza mtu.
umempunguza mwanao Hamisi na
Sijapunguza mtu bwana.
mnawasiliana lakini na mshikaji.
Tunawasiliana, mwanangu ni mwanangu.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho umempigia simu lini?
Jana tumetoka kuongea.
Yes, bana, baada ya kupiga story na Ibraah, mmoja kati ya wasanii ambao pia amekuwa signed Konde Gang Music, au sio, worldwide. By the way, pia tunafahamu pia kila mtu anakuwa na hustling zake. Hizi ndo hustle ambazo pia Ibraah amehustle kwenye career yake, au sio? I think hata pia nawe ni msanii ambaye una ndoto zako kwa namna fulani, uweze kufikia level au kufikia level ambazo pia Ibraah ameweza kufika, au sio? Ibraah ana safari ndefu kidogo ya maisha, na ulivyomsikia pia tumepiga naye story kuhusiana na jinsi ambavyo amepambana. Tunafahamu pia Ibraah nilimtikidi kidogo, alikuwa anafanya biashara za nguo, alikuwa anauza suti maeneo ya Kariakoo, na ana historia japo haifanani fanani sana kivile na Harmonize, au sio? Lakini ni safari ya maisha ambayo pia bwana mdogo amepitia, na fahamu pia Ibraah amelala sana studio. Kutumwa chipsi, kutumwa voucher, au sio? Sometimes wage inakuwa ina disappoint, lakini pia another side inabidi uwe mvumilivu ili mwisho wa siku maisha yaweze kusogea. Lakini pia tumeona matunda ambayo pia Harmonize ameweza kuyaonyesha. Leo tumeona Harmonize amemsaini msanii na amekuwa chini ya Konde Gang record label ambayo pia Harmonize ameianzisha. Ni step kubwa sana. Lakini pia another side, Harmonize aliintroduce ama alionyesha ofisi yake mpya ambayo kwa namna fulani Konde Gang inaweza ikaja ikaplay part yake. Ni mjengo ambao pia una mazingira mazuri, ni mjengo ambao pia unaonyesha hali nzuri. Hii ni step kubwa kabisa kwa Harmonize. Mjengo ambao unaonyesha ina swimming na ofisi tofauti tofauti humu ndani, au sio bwana? Na ni mjengo ambao uko maeneo ya haya ya Mbezi Beach. Hii ni step kubwa sana kwa Harmonize, tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa WCB. Ameonyesha kuwa na ukomavu, ameonyesha kwamba ni msanii ambaye ana malengo, ni msanii ambaye pia ana ndoto zake za kimaisha. Mwisho wa siku Konde Gang iweze kufikia katika level ambayo Harmonize ana plani, ili mwisho wa siku Harmonize tumuone msanii ambaye pia ana recording label. Na tunajua Harmonize ana connection kubwa sana nje ya nchi, na tumeona pia baadhi ya wasanii kutoka nje ya nchi wamejaribu kumwangalia kwa namna fulani. Hii ni inaonyesha kwamba anataka kuwaonyesha kwamba Harmonize ni msanii ambaye sio wa mchezo mchezo, na kuwa na ofisi kubwa kama hii yenye mazingira mazuri, mjengo mkubwa, hata msanii ambaye pia alishafanya collab na msanii kama Harmonize anatoka nje ya nchi, wasanii kama wakina Scarlett ambao ni washikaji zake wa karibu, wakina Burna Boy wakidondoka Tanzania na Harmonize akiwadondosha tu kwenye hii ofisi yake ambayo inaonekana hapa, itaonyesha kwamba ni jamaa ambaye ana uchu wa maendeleo, au sio? A good thing ambacho kimenifurahisha zaidi kwenye ofisi ya Konde Gang ni jinsi ambavyo pia Harmonize alijipa ile AKA ya Tembo, au sio? AKA ya Tembo bwana imeendelea kuzaa mazingira mazuri kwa Harmonize. Unakumbuka Harmonize alichora tattoo ya tembo mgongoni kwake, na jinsi ambavyo pia hiyo AKA ya Tembo imeendelea kwenda viral ni pale ambapo pia Harmonize kwenye ofisi yake hii mpya ameonyesha mazingira ya kuchora tembo. Kuna picha za tembo hapa ameziweka kidogo, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pia Harmonize anamkubali sana tembo, na huwezi jua mwisho wa siku utakuja pia kumuona Harmonize amechora kwenye gari yake tembo. Si umenifahamu vizuri? Ni vitu fulani ambavyo pia vinaweza ikawa vinakujengea credit kwa namna moja ama nyingine. Fahamu pia Diamond anajiita Simba, lakini ukiangalia kwenye ofisi ya Diamond hajaweka Simba. Mwisho wa siku labda hatuwezi jua, for next time pia Diamond atakuja kuweka Simba na vitu kama hivyo. Yeah.
Bana, tumepiga story vizuri sana na moja kati ya wasanii ambao amesainiwa chini ya lebo ya Konde Gang Music Worldwide, au sio? Na huyu ni msanii wa pili baada ya Harmonize, anakuja mshikaji wetu Ibraah, au sio? Mmoja kati ya wasanii ambao pia atakuja kuipeperusha vizuri sana bendera ya Konde Gang, au sio? Asante sana kwa wewe ambaye pia umefuatilia vizuri sana mtiririko mzima wa interviews mpaka mazingira mazuri ya ofisi mpya ya Harmonize, au sio? A good thing ni kwamba endelea kufuatilia some interviews zote ambazo zinapanda kupitia Carrymastory TV, na asante sana kwa mshikaji wetu ambaye umeendelea kufuatilia vizuri sana kupitia kila ambacho pia kinapanda kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu anaitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu ambaye pia ananifanya mimi niendelee kushine mpaka unanicheck kama hivi, anaitwa brotherhood_255 kwenye Instagram yake pale unaweza kumfollow. Lakini pia watu ambao wamenifanya mimi ning'ae, nipendeze, ni shine kama unavyoniona, na ili inaonekana na muonekano mzuri ni Cutting Master. Cutting Master ni baba shop ambayo pia inanifanya mimi nipendeze, ning'ae kama unavyoniona, shaving kali, cutaways kali na vitu kama hivyo, au sio? Ili uwafikie Cutting Master ni maeneo ya Mlimani City pale 5N kwa nyuma tu pale, unaweza kuulizia Cutting Master ni wapi. Mimi ni Roger, next time tutasoma na hapa hapa. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.